Ina wrong down na kibegi, nikiwa down na kibegi, awa kibegi, ayi kibegi, awa Gucci Gaddafi. Unapozungumzia Country Boy unamzungumzia mmoja tu, na Bongo5 TV tukasema tukuletee hii kubwa kuhusiana na rapa huyu ambaye anafanya vizuri nchini na ameshiriki sana katika kunyanyua marapa wengine kadhaa ikiwemo Young Lunya Mbuzi ambaye anazidi kufanya vizuri sana katika mziki wa rap, nikimaanisha hip hop. Na katika mziki wa hip hop wanaofanya mara nyingi huwa ni trap. Kule Marekani bana, mziki wa trap huwa ni miondoko fulani hivi ya Kinyamwezi, na ukiangalia Country Boy alikuwa amekaa kimya kwa muda kadhaa, kwa sababu japo kwa mwaka jana kuna tukio ambalo aliweza kutambulisha, ni tunaweza tukasema ni vijana wake, na mimi nilihudhuria hiyo siku, ngoma zikawa zinachapwa pale. Hiyo maana yake nini? Hiyo maana yake nini? Ngoma hiyo ni vijana wa Country Boy ambao Country Boy aliwatengeneza yeye, yani kwamba wako kwenye lebo yake. Na ukimya huu wa Country Boy umeleta majibu mengi sana, kwa sababu unaona jamaa ameona sasa kwa nini miezi kadhaa sijafanya ngoma, sijatoa ngoma, na tumeshazoea kwamba Country Boy ni watu ambao walikuwa wakiamsha vilivyo sana, kwa sababu ukiangalia Country Boy ameshafanya ngoma mpaka na Mwana FA ile Turn Up, lakini pia ameshafanya ngoma na Harmonize, lakini pia amefanya ngoma na kina Moni Central Zone, lakini pia ngoma zake anakiwa na Lunya, kundi lao la OMG walikuwa wakikiamsha sana. Ehe, sasa bana, mimi nikasema leo nikupe hii issue ambayo Country Boy ameweza kuiposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Anasema kwamba huu ni muda wa roho mbaya umeanza rasmi, na akaweka quotation kabisa kwamba huu ni muda wa roho mbaya umeanza rasmi. Ni kwamba kuanzia sasa mfalme huyu ataanza kukiamsha kupitia platform zake ambazo huwa ana upload muziki. Na Country Boy huwaga mara nyingi akitoa vyuma huwaga ni vyuma kweli, kwa sababu hata radios nyingi huwaga nyimbo zake unakuta kwenye radio sio chini ya mara 4 au 5, lazima utasikia tu ngoma ya Country Boy, kwa sababu amekuwa akiwagusa sana kundi kubwa la watu hawa wanaitwa Wanyamwezi, watu fulani hivi wa miondoko ya aina yake. Mimi naitwa Albert 255, lakini pia usisahau kufuatilia mechi kati ya Kaizer Chiefs ambao watacheza na Yanga siku ya tarehe 28 kupitia channel namba 222 kupitia DStv TZA. Lakini pia usisahau kufuatilia Break Up na Mando ambayo inaruka kuanzia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kupitia Bongo5 TV. Lakini pia shout sana kwa ambao unafuatilia bongo5.com. Mimi naitwa Albert 255 katika mitandao ya kijamii, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Nikuache uendelee kupitia pitia zile ngoma kadhaa za Mfalme Country Wizzy, mzee wa kutana up na kibege.